Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutakuwa kabisa warefu sana, sababu tutaacha muda kabisa wa partage ya experience, sababu ile ndio inakuwa ya muhimu zaidi sana kuliko mambo mengine ambayo tunaweza tukayafanya. Amen.
Amen.
Acha niendelee kukushukuru wewe ambaye kabisa umefika hapa. Kwa kweli Mungu wa mbinguni akubariki na kutendee mema na kutanani pia na ndoa yako. Mungu awafanikishe, awasaidie, awawezeshe. Kama vile Paulo alisema, tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Amen.
Amen.
Basi ni muda wa mafundisho na yote ambayo nitayasema yako kwenye kitabu hiki ama kwenye silabisi hii. Ni silabisi ambayo kwa neema ya Mungu niliconcevoir. Iko nafika mambo yenye mimi niko hapa nikisoma mimi najipozea kesho. Si mimi nilifanya hii ama iko mimi nilifanya hii. Amen.
Amen.
Najua inaweza kubariki pia na inaweza kusaidia pia kufundisha watu wengine. Ukihitaji utatuona baada ya ibada, tukwambie namna unaweza kaipata. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunakuwa na sujet ambayo tutaizungumzia kwa machache. Sujet inasema la communication, source de bonheur et de malheur dans un couple. Amen. Communication, source de bonheur et de malheur dans un couple. Communication tunaijua, ndio tunaita mazungumzo. Amen. Ile mazungumzo ni chanzo, kama vile somo nasema, mazungumzo chanzo ya mafanikio ama ni chanzo pia niseme cha laana. Amen. Na nitajaribu kudéfinir maconcepts zimoja zimoja ili kwamba tuelewe zaidi yenye na constituer somo letu. Kuko neno wanaita communication, kuko neno source, kuko neno bonheur na kuko neno malheur. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ninajua kwa yote ambayo nitayazungumzia, kwa sababu muda ni mchache sana kabisa, nitafanya ile wanaita synthèse de synthèse, sababu mimi ni mwalimu na sio mwalimu tu wa neno la Mungu, hapana. Mimi ni mwalimu nafundisha kwenye shule, kwa école secondaire ndio wanatuweza kusema français vile. Sasa nitajaribu, yani ukiniambia synthèse na jikaza kufanya synthèse. Tusome ile chapitre tulifundisha mwaka mzima, naweza kuifunza.